Kuna jamaa fulani hapa anaitwa Mursil Mursal.
Ya Mursil Mursal. Mursil Mursal.
Ah, hiyo nitaweza kweli.
Mursil Mursal.
Mursil Mursal.
Mursil Mursal.
Subscribe to Mursil Mursal.
Everything you need to know and every other thing you don't need to know, you will know.
Well, hapa ni ma freelance tu.
Kuna msee anasema Stano sasa anakamua ng'ombe. Sasa
Ukisema wanaosha nyoka.
Yo yo yo, kama kawaida bado niko bado on the road. Kenyan?
From India.
Uganda.
I'm coming from East Africa.
Philippines. Nangala left right, hakuna wa Kenya. Mimi si Mkenya mimi.
Hey, niĩ ndĩ Mũkenya Mũgĩkũyũ.
Waambie.
The hub of East Africa.
Ah, hapo East Africa.
Kenya.
Kenya, ah, Buda.
Ah,
Buda. Hata ujinga Buda.
wacha ufala.
Kwanza ngumi nikisema ngumi ni jamo. Ngumi ni box. Mtaani Kenya mpale wewe ni wapi bro?
Mtaa natoka hii maeneo ya Manyanja.
Manyanja.
Kariobangi South.
Watu wa Nyeri kwenye mko but Nyahururu ndio naishi.
Na kwa unajua kusema freelance, kwa mtu pale wajui freelance maanisha nini jamani? Ama ndio Kemboi.
Ah, acha hizo.
Eh?
Ah, no, sio Kemboi.
Kabisa. Biriani kubus. Kubus kubus hivi.
Kubus tumekula.
Buda. Mwambie tu watu moja tu. Wewe ni mwoga. Ah.
You will get more videos, more wonderful videos in this channel.
Like, comment and share. Tuedo nyumba.
Mũthiĩ mũteng'ere kũu ihenya ihenya.
Anyway. Chapia na Mursi. Keep it. Keep in, keep in, keep in.
Lighter, lighter.
You are not well. Ate what?
Hello guys, hello guys, hello guys. Kama kawa kama dawa, the first informative online TV show Gulf and Diaspora at large, whereby people do express their life today activities through this channel manzi. Na leo niko na one and amazing amazing the hot grabber maker mwenyewe, one and only DJ Lyta. DJ Lyta ndani ya Gulf, DJ Lyta ndani ya Qatar. Today manzi tuko naye hapa hivi kwa location fulani inajiita Al Wakra manze, Al Wakra hotel moja amazing hapa hivi. So today DJ Lyta atashare na sisi 1 2 hivi, atuambie lifestyle yake vile ameingia hapa hivi ni vipi, ameenjoyaje food, ameenjoyaje hotels, ameenjoyaje just friends manze, na vile tu wasema mpokea imekuwaje, na pia pale kwa stage pia vile perform jana pale hivyo Horizon Manor Hotel pale hivyo ilikuwaje, na ambambikaje, na is this the first day ama is this the second day, kitu kama hiyo, si ndio? Na tujue manze, vipi DJ Lyta, ukoaje bro?
Yo, poa poa sana. Yeah, I'm glad to be here.
Hata mimi manze, I'm so glad to be here manze. It's so amazing seeing you mtu wangu.
Yeah, yeah,
And here people from Gulf wanategemea sana sana hii TV.
yeah,
At least ndio unapatia updates. Vile nyinyi mlikam hivi wangependa kujua, hey, DJ Lyta alikuja.
for sure. Yeah,
Je, alisema nini? Si ndio? Kama jana tulikuwa pale hivyo Horizon Manor Hotel.
yeah, yes.
Vipi, what was experience kwa hoteli kwanza tukianza hapo?
Yeah, the show ama hotel inakaa Crowne Plaza.
Aha.
Inakaa Crowne Plaza ni hoteli poa sana.
Aha.
The promoter Maxwell Event aliconsider hiyo as ni hoteli yenye inatusuit sana, so tukaingia pale. Chakula iko poa, the hospitality of the hotel is on another level. Kumbuka ile ni five-star hotel. Iko na all the good vibes nini. Yeah, ilikuwa ni fiti sana, experience poa.
Amazing, amazing, amazing. Naje kupokelewa manze ilikuwaje kupokelewa kwanza from na Wakenya kwanza? Na Wakenya kupokelewa tu na Wakenya ilikuwaje?
Yeah. Vile tu kwanza walikuja tu airport.
Yeah.
Unajua ukiingia sasa huko sometimes unakuwa na hiyo, unajua hujui unakuja kupata nani. But the warm reception yenye nilipata kwa airport ilikuwa nzuri sana. A lot of Kenyans walikuja kutupokea kwa airport. Alafu sasa pia wakasambaza kuwa Lyta amefika, wakafanya mpaka show yetu ikakuwa very successful.
DJ Lyta, ulipoingia pale kwa stage ya Horizon Manor Hotel, manze wani wase walikuwa tu hivi manze, wanataka kukuona tu, wanataka kupiga nawe picha, wanataka nini?
Yeah. Yeah. Yeah.
How is that pressure manze? Ilikuwaje pressure hapo hivyo manze na other places?
Okay, siwezi sema ni pressure, ni kama na feel appreciated because hiyo ni kuonyesha ile kazi nimekuwa nikifanya, the mixes na the non-stop mixes, wananishow support, unaelewa? So mi na appreciate ile time tu nilifika pale kwa stage, hizo nduru, hiyo energy, vile people walivibe na ngoma zangu, and I made sure pia ngoma nitazidrop vile zinafaa, na reception was super lit.
Na for real uliua before Iyanii akuje.
Yeah,
After Iyanii akuje sasa, ndio sasa mliua zaidi. Ni vipi uhusiano wako na Iyanii mtu wangu?
yeah. As you all know, sahi yani is a super talented artist, ana perform fiti, kazi yake pia iko poa mangoma. Yeah, especially vile tu aliingia pale kwa stage, the energy Nini crowd, nini vile na sync na crowd pia ilikuwa fiti. Yani alikuja pale sasa akaua show zaidi.
Yani maana energy yani ilikuwa top notch vibaya sana. Alafu DJ pia pale wenyewe pia alikuwa pia ana spin disc zake vibaya sana, anabambika mbaya.
Yeah.
Yeah, alafu is this the first time kwa kina Yani kwa stage ama?
Yeah. Yeah. Okay, yani this is the first time tumefanya naye show hapa Qatar, but hapa Qatar kumbuka it's my fourth time nimekuja hapa.
Wow, amazing.
Nilikuwa hapa 2017, nikakuwa 2018. 2018 nikakuja mara mbili, lakini si unajua COVID ikafanya ile kitu, so hatujaweza kurudi hapa. Yeah, so now we are back at it.
So are you planning again to come? Sasa utakuwa na kuja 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 ama you just this is the last time hivi?
Qatar is home.
Umepangaje na watu wa Qatar?
Qatar is home. Kumbuka hata pia tuko na World Cup hii mwaka, lazima tukuje hapa tena. Na pia watu juu nimechikiwa na enjoy vibe. Jana time ilikuwa tu kidogo. Cause unajua sherehe huku inaisha saa 8 na Nairobi tumezoea sherehe, huko Kenya tumezoea sherehe mpaka che. So I feel I need to come another time niwapatie sherehe mzima mzima kitu kama ya 3-4 hours.
Nice, nice, nice.
Yeah.
DJ Lyta, challenges like hapa Gulf vile ulifika.
Yeah.
What was the big challenge ulipata nao sana most number one kwanza? Challenge gani ulipata ulipitia ni?
Ah, imekuwa just a smooth transition.
Weather iko sana wewe?
Okay, weather, unajua weather sasa tukichukuliwa pale airport gari ni AC, hoteli pia ni AC.
Wow.
So sioni mahali mimi nimetembea.
Wasalipokea kwa DJ Lyta manze, shout out manze.
Maxwell Events, alitupatia good hospitality.
Shout out Boxer Defense manze, amazing, amazing manze.
Yeah.
Leta DJ Lyta every time, every now and then umlete manze. Any hotel manze, si ile moja pekee.
Yeah.
Toka utembee manze, si ndio?
Yeah.
Anyway, chakula vipi, chakula ya Gulf mshikiaje?
Nilienjoy the menu yenye nilienjoy pale sana kwa hoteli ni Indian.
Indian food.
Indian menu ilikuwa fiti.
Hizo pilipili mtu wangu.
Mi napenda spices. Yeah, hata home, yani kachumbari na ama kamnyweso ama nini. Unajua pia kamnyweso iko tamu sana. Kachumbari pia, sisi tunapenda hizo spices. Yeah.
Aha. Anyway, so tukimalizia malizia, ungependa kuambia watu wa Gulf nini kwanza kabla tumalize?
Yeah. Okay, to all my Gulf family, kumbuka na appreciate sana. Thank you. Oh, nilisikia watu hata walianzia kunisikiza wakiwa primary school.
Sure, hata mimi manze, DJ Lyta manze is the one of the biggest manze hot grabber maker mzee.
Yeah. Yeah. The hot grabber, yeah.
Hot grabber 1 2 3 4.
3, 4, yeah. Zikaendelea hivyo, tukakuja kwa Chekecha Bongo Mix, tukakuja kwa Afrobeat wakanipata, tukakuja kwa Kwaito.
Eh.
Juzi nimesikia kusema oh, mara DJ Lyta tena pia ameingia kwa mapiano, tuko kila mahali.
Nilikuwa pia pale wa YouTube, nikaona kuna ka nini ya bongo hivyo umetoa hapo hivyo.
Yeah. Yeah.
Imetoa hapo, kuna wasema comment hapo vile you are the first DJ wanapenda vibaya sana.
Yeah.
Vipi like nini yako na mafans, ni uhusiano wako na mafans kwanza?
Okay, kitu moja I always make sure is that mafans wangu I always keep them on toes na kila time kila ngoma a vibe mpya ikikuja nawapatia. Kama sasa tuko vibe nyingine ya Afrobeat ya mapiano, mimi niko hapo ndani. So mafans wangu, the only way to appreciate them ni kuwapatia kazi zingine kali na kali. Na kila time naweka on toes. Ya sijai wa let down.
Nice, nice. DJ Lyta, kuna pale hivyo DJ pale mtaani, mtoto young upcoming DJ.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ungependa kumwambia nini kwanza?
Upcoming DJ.
Yeah.
As an upcoming DJ, ile kitu moja mimi ningekuambia, always ensure you do your research very well, ndio unapatia mafans ile kitu wanataka, because unaweza kuwa ukifanya a lot of mixes ama a lot of work and you are not working smart. So kitu moja kwa DJing, work smart. Ukijua, like, for instance wewe kama Gulf TV, ni kujua unapenda reggae, mimi nitakucheza tu ngoma za reggae vizuri.
Yeah.
Sitakuja pale time ya reggae nikuwekee wimbo ingine yenye upendi just because inakaa ni kali.
Nice. Kweli.
So time ya reggae mimi I always ensure nikiambia upcoming, kama unafanya mix ya reggae, make sure tu hao watu wa reggae wote umewatengenezea reggae zinafuatana poa. Kama tunafanya bongo ni bongo, kama ni ngoma kama akina Furaha, make sure umeshikanisha na ngoma zingine zina rhyme na hiyo vibe.
Marafiki. Naam. Yeah, kabisa kabisa.
Yeah.
Anyway, DJ Lyta, and also ule jamaa mwenye hapa Gulf, obviously ako na do na pia alikuwa pia DJ pia.
Yeah. Yeah.
Like unajua sasa alikuwa kwa passion yake, lakini amekamba hapa Gulf akipata do moja mbili tatu, so anataka ku drop. Ni DJ akisema that asani kuna do. Huyu jamaa ungependa kumwambia nini? Because wako hapa wengi sana ma DJ wana spin spin kitu, lakini sasa kuna do, umeona hii kitu haifai.
Okay, as long as they're passionate about it, it's never too late. It's never too late to do what you love and to be yourself. So kama wanataka kuwa DJ wakuja tu Nairobi, tuwashikanishe na mahali wanaweza learn one two. As long as they are willing to work hard and get out of their comfort zone, wafanye kazi poa.
Any plan of Gulf tour ama America tour ama diaspora tour?
Okay, Of course Gulf tour kama Dubai nishabook show mbili. Bahrain tunaongea, speaking of June, Bahrain. Pia kuna hii country ingine inaitwa gani? Oman.
Kuwait, kuna Kuwait, Oman, Lebanon.
Ah, Kuwait hapana. Kuwait na Lebanon kuna vitu hazijaconfirmiwa, but Dubai niko na show mbili, kuna moja ya July na kuna Oktoberfest.
Dubai manze, mko mnasema atakuja manze Dubai, umesikia anakuja.
Yeah.
Kuna jamaa pale waliuliza that mbona kuji Dubai?
Yeah.
Dubai manze, DJ Lyta is coming there manze.
I am coming, yeah.
Kaeni rada. Anyway, DJ Lyta, tupatie handle zako manze tukimaliza malizia hii show yetu.
Yeah. Yeah. Pale on Instagram ni @DJLyta. Kumbuka page zangu zote ziko verified with a blue tick. Usiende kwa page nyingine fake. Kama ni Facebook, over 1 million followers na iko verified with a blue tick. Instagram over 100K followers na iko na blue tick. Pale kwenye YouTube ni DJ Lyta, subscribe. Pia hiyo iko verified na kale katika kuonyesha the genuine channel. Yeah, keep on subscribing, keep on listening to my vibe. I won't let you down.
Wow, amazing. Alafu leo tuko hapa kwa Dine with Celebs hapa hivi. Vipi unaonaje mandhari kwanza hapa?
Yeah. Hey, ni rembo.
Eh?
Yeah.
Unaona kweli vile iko?
Yeah.
So, hapa hivi una plan kula nini? Chakula ya kwanza pekee unakula hapa hivi, unaweza kutafuta hapa ni gani?
Nimesikia kuna Kenyan cuisine. Unajua tangu ni land hapo on Tuesday, nimekuwa nikikula cuisine za kila mahali.
Ehe. Aha.
So today I just wanna feel like niko home.
Kabisa.
I just wanna, nimesikia kuna chapati.
Chapati, nimeona chapati pale hivyo.
Nimesikia pia kuna pilau.
Aha, alafu sasa ma waiters pia pale hivyo ni wa Kenya.
Yeah. Ni wa Kenya, unaona, so I just feel nataka tu kutry hiyo Kenyan cuisine cause niko na some few days kuspend hapa Qatar. Nikumbusha at least home kidogo.
Manze karibu Qatar manze, kwa maana vile mko hapa hivi manze, we just feeling that we are home, we are just home.
Yeah.
It's very very hard wase kuka mdoa kutembea, lakini vile mwenyewe kama hivi so I feel that we are just home kabisa, we are just home manze.
Yeah. Yeah. Yeah.
Welcome back again, always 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 manze. Shout out manze kwa DJ Lyta manze, big up na ambia watu wafanye nini, wa subscribe kwa Mursil Mursal channel.
Hi, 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 great people, watu wangu wa Gulf, they call me DJ Lyta. Remember to subscribe to Mursil Mursal channel.
Mursal.
Iko na great vibes kuhusu Gulf, ina kuinspire. Keep on subscribing to the channel, share amongst your friends. Yeah.
Yeah man, na pia kama pia haujasikiza ma Hot Grabber pale hivyo, na pia the new ama piano songs za DJ Lyta manze, make sure umsubscribe na manze mfollow manze, mpatie manze support manze. Hao ma DJ wetu manze wenye watu boost wenye tuko pale kazini, tu download songs zao, tunaweka kwa masikio ndio tunasikia, inapita time, tuko pale rooms pia we just listen to them manze. Na kama uko hapa Gulf manze, keep on subscribing kwa DJ Lyta mwenyewe.
Lighter, Hot Grabber Master.
Kumbuka kabisa. Thanks so much manze. Thanks so much DJ manze for coming.
Yeah, it was great, man.
Big up, big up, big up.
Yeah, salute.
Nice.